Tayari tumeona kwamba baada ya kufanya uhakiki, Wizara ya Afya imefanya uhakiki, tumeona kwamba tuna katika kila ngazi ama katika ngazi tofauti tuna uhaba wa madaktari ama wafanyakazi katika sekta ya afya 3,574. Kwa hiyo hii, lakini hata hivyo sisi kama serikali tunaendelea kuhakikisha kwamba gap hii tunaiziba, na katika kipindi sio cha muda mrefu tunakusudia kutangaza nafasi za kazi kwenye kada ya afya. Kwa hivyo development partners wetu, stakeholders wetu, tunaomba kwamba tuwa encourage vijana ambao wako qualified. Tutatangaza katika maeneo tofauti ili waende wakazibe pengo hili, hususan katika ile primary health care. Tunatarajia kutangaza zaidi ya nafasi 1,500. Kwa hiyo tunataka na hiyo litakuwa linaendelea kuona kwamba hilo pengo tunaliziba. Lakini vile vile tume deploy Human Resource Information Management System ambayo tunataka sasa mbali ya kuajiri, lakini vile vile tunataka usimamizi madhubuti ili tunataka kuhakikisha kwamba at any moment daktari ama mtoa huduma ya afya anakuwepo katika kituo chake cha kazi. Kwa hiyo tunaimarisha vile vile mifumo ya usimamizi ya madaktari wetu, asije akaja mwananchi ama mtu anakwenda anataka huduma ya afya alafu daktari anaambiwa hayupo. Kwa hiyo hii huko ndiko ambapo tunakoelekea.